Aisha, hebu njoo. Kwa nini unatoka hivyo? Nakuuliza kwa nini unatoka hivyo kichwa wazi? Hivi hayo mazingira gani ambayo unatoka nayo nje hivyo?
Mazingira yapi ajabu?
Hizo sio kanuni ambazo tunazitumia hapa. Wewe ukitoka nje unajistiri, unavaa juba na vitu vinginevyo ambavyo nimekununulia. Sasa unatoka minywele wazi hivyo, maana yake nini sasa?
Ndio siwezi sasa, nimechoka.
Hauwezi, ni kanuni gani?
Sasa nimechoka kuyavaa joto hili lote hili.
Hali ya kuwa unatambua wazi kabisa hizo nywele ukishatoka nazo wazi zinahesabiwa kila nywele moja hatua yako, na kila mtu akiiona unapata dhambi. Hivyo Mwenyezi Mungu ndo alivyosema. Sasa kwa nini unavunja huo utaratibu? Utaratibu unaotolea wapi?
Wewe ulienda ukahesabiwa, umepata hesabu ngapi? Kwa hiyo na mimi niache kwanza, unanichelewesha.
Ushakuwa kiburi eh? Rudi ndani. Ehe, hiyo tena wapi?
Kushoga yangu.
Ishi hapo hapo. Hivyo wakati mwingine tunamsingizia ibilisi, kumbe matatizo yetu wenyewe. Huyo ibilisi yenyewe ukifanya makosa mwenyewe tu anakukataa. Sawa?
Kwa hiyo unamaanisha wewe ndio ibilisi.
Mimi mwenyewe wakati mwingine kwa ibilisi, lakini ibilisi wangu mimi na kubilisi nikimaliza na kukataa. Hivyo uliofanya jana na mazuri. Wewe ni mke wa mtu. Mwisho wa siku hapa tumeagana vizuri, unaenda unawahi kurudi. Yaani umetoka umeenda, umelala huko huko. Yaani umejisahau kabisa kama ni mke wa mtu. Unajua shema alinifuata mimi, aliniuliza maswali nikashindwa kujibu.
Kwa hiyo leo kukwaza mimi kulala huko.
Wewe ni mke wa mtu, kumbuka. Umejisahau dada.
Kwa hiyo shoga yangu ndio tumefikia huko. Sasa hapo mimi nimefanya kosa gani kubwa hadi wewe tufikie huko tulikofikia?
Wacha
Shoga yangu, lakini wewe sio kunifanyia hivyo lakini
sio kufanya hivyo nini bana?
Mke wangu, kama nilivyokuambia, nimeongea kwa muda mrefu sana. Nahitaji utulivu, nahitaji utulie, ujirekebishe. Unafahamu kwamba nimekuvumilia vitu vingi sana. Unanijibu kitu ambacho unatarajia mwewe kunijibu. Pia una simu hiyo unaitumia. Sijakupa pesa yoyote mimi ukanunua, lakini yote nimekubaliana nayo, ili mradi tunahitaji amani. Tuwe kama zamani, mke wangu. Sijui umenielewa?
Hivi nikuulize swali. Wewe kwenye akili yako unajua amani inanunuliwa? Amani inatengenezwa. Na ikishapatikana inabidi uwe makini sana kuitumia. Ukishaipoteza sio rahisi kuirudisha.
Mke wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Na nini ambacho kinakubadilisha iko mke wangu? Ni kitu gani niambie?
Kuna muda mwanamke anahitaji pesa, anahitaji muda kwa mume wake. Lakini wewe hauna huo muda, upo busy na kutafuta pesa. Si unatafuta pesa, endelea kutafuta pesa, waache wenzio wenye kujali wanawake, wenye muda na wanawake, waache Mungu autumie.
Sio kwamba nakusumbua, ila nahitaji amani irudi katika nyumba yetu. Hebu angalia, tokea umerudi hapa na kubembeleza kuna muda gani mpaka sasa hivi? Nakwambia ulale, hautaki. Tulale basi hutaki, umekaa tu uko busy na kuchezea simu.
Sijisikii kulala na silali, sina usingizi na afu usinisemeshe kwanza sasa hivi, naomba niache.
Hizo zote ni changamoto, ni maumivu katika moyo wangu mke wangu. Lakini bado nimeamua kujishusha ili mradi tutengeneze ndoa yetu.
Sidhani amani ikishapotea, sidhani kama inawezekana kurudi kirahisi rahisi hivyo unavyofikiria. Amani, amani, amani. Wewe unajua kutengeneza amani wewe? Unajua kutengeneza amani wewe? Saa hizi ndio ujue eti kuna amani. Unataka amani? Subiri itakujia amani.
Mimi naona ngoja nikuache mke wangu. Tuendelee kuongea asubuhi vizuri. Tulale basi mke wangu.
Sina usingizi, wewe lala tu. Niache vile. Au lazima kulala?
Vipi ndugu?
Vipi rafiki yangu?
Poa harakati.
Shwari.
Amani kabisa.
Upo?
Da, nipo jamaa. Umenistua?
Rafiki yangu.
Naam.
Bwana Yesu, samahani kwa kukusimamisha.
Bila samahani waje. Kuna tatizo?
Wahenga walisema ngoja ngoja yaumiza matumbo, na nchelea mwana tankuta mwali si wako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Taratibu utanielewa. Mwanamke anahitaji muda na sio pesa.
Mbona kwa mtu amesema sana ndugu yangu? Kwa nini ufunguki?
Mimi ndio nishakwambia hivi.
Halo? Ah, sawa, mimi hapa ni nani nyumbani nimeshatoka, nipo barabarani hapa. Ulikuwa na shida kidogo? Ah, basi mimi nipo hapa mbele hapa kwenye vyombo kwenye mwembe hapa, hii njia kwenda Matumbi. Sawa, nakusubiri usichelewe maana kidogo kuna sehemu naelekea. Haya. Da, umenichelewesha kweli kweli wewe.
Bwana wewe, harakati bwana.
Niambie.
Iwe waliotupa waasi, baadaye walihitaji tena kulitumia. Na jiwe wenyewe ndio mimi hapa. Lazima lipolalo alikwili likakwisha.
Unamaanisha nini sasa?
Cha msingi takiwa urudi nyumbani kwako mapema, na hilo ndio itakuwa tiba ya tatizo lako.
Unajua nimekuchoka sana hiyo misemo yako eh?
Taratibu utanielewa. Na siku tukija kuonana tena nitakwambia maana ya misemo yangu.
Injinia anasemaje? Unaweza kufanikisha?
Nina matatizo.
Matatizo?
Mkeo anaumwa, nimempa huduma ya kwanza, kwa kifupi twende tukamwahi.
Mke wangu mimi?
Mkeo wako twende bwana tukamwahi.
Subiri. Brother Dizo, kuna kazi hapa nimeacha malizie, sawa?
Hoi. Poa, dakika moja basi.
Mansuri, yupo wapi sasa? Mbona yupo? Mbona mlango mgumu? Mke wangu! Mke wangu! Mansuri, mbona kimya sasa? Maskini. Mke wangu! Haukazidiwa jamani. Mke wangu! Nifanyaje sasa Mansuri? Ha! Mke wangu, ndio umeamua kunifanyia unyama kama huu, si ndio? Na wewe Fala, umeamua kunifanyia ubandidu kama huu, si ndio? Alafu nasogea, rudi hapo. Rudi hapo.
Mume wangu.
Ah, we, kelele! Nani mume wako? Hivi nataka nikuulize kitu. Kuna kitu gani ambacho mimi nimekukosea katika maisha yako? Na ulihitaji nini haswa nikwambie wewe ili upate kunielewa mimi mume wako? Ha? Ndio umeamua kunifanyia ukatili kiasi hiki. Na wewe ni rafiki yangu kabisa. Kwa nini umenifanyia hivi? Ndio umeamua uniumize, unitese moyo wangu chumbani kwangu, unanifanyia kitu kama hiki kwa nini? Mansuri. Ina maana hiki ndio kitu kile kitu ambacho ulichokuniambia utaniambia kwenye misali yako, si ndio?
Ndio. Niliogopa kukwambia juu ya haya, ungeniona mimi mfitinishaji na mapenzi hayaingiliwi. Ndio maana nikatumia busara hii. Ujionee mwenyewe.
Mansuri, hiki kitu ambacho nitachokuja kukifanya hapa, wewe fala, hawa lazima leo niwamalize, sikubali.
Bwana. Kwa hiyo ilikuwaje?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani ni kitu cha kustaajabisha. Jamaa kufanya kitu chochote, alitoa talaka tu na kumwacha. Kwa hiyo mke akaendelea na maisha yake na yeye akabaki na maisha yake.
Yaani baada ya tukio mwanaume alichoamua alimpa tu talaka mwanamke.
Niamini mimi ndugu yangu. Yaani tumezoea kuona kwamba labda angefanya kitu cha ajabu, angemjeruhi yule jamaa aliyemfumania au angemuua mkewe. Lakini yeye alitoa tu talaka afu maisha mengine yakaishia pale pale.
Unajua Blaza Nebi, katika hii story kuna vitu vingi vya kujifunza. Na mimi na imani kabisa kwamba nimejifunza mengi kulingana na hii story.
Ni kweli. Na cha kujifunza kikubwa hapa, kuna wakati mwanamke anahitaji sana muda kuliko pesa. Yaani hata kama tunatafuta, lakini kuna wakati inabidi tukae na familia zetu, tuzungumze nazo kuhusu maisha na vitu vingine. Lakini ukawa bize na pesa, akatokea mwanamume mwingine ambaye hatajali muda wa mkeo, jua wazi tu ataondoka naye.
Ina maana kwamba unataka kuniambia mwanamke hahitaji pesa?
Sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha kwamba pesa na nafasi yake na muda una nafasi yake. Maana yake ni kwamba pamoja na pesa tunazozitafuta, lakini wakati mwingine mwanamke anahitaji muda wa kukaa na mumewe. Kila siku unatafuta pesa, lakini muda wa kukaa na mkeo hauna. Kwa hiyo maana yake akitokea mwanaume ambaye atapata muda wa kukaa na mkeo, kumchekesha chekesha, kumsemesha, kumpa masuala ya maisha, basi atakuwa na nafasi kubwa sana kumteka mkeo. Yaani hapo ndo chodo ambacho nilichokuwa namaanisha rafiki yangu.
Bwana, hii story yako ndugu yangu, kwa kifupi tu kwamba mimi japokuwa imenichukulia muda mrefu, lakini ni story ambayo kwamba nilivyoisikiliza vizuri nagundua kuna kipo kitu katika hii story. Ushaelewa bwana?
Kwambia
Kwa hiyo mimi nashukuru nimejifunza kitu katika hii. Yaani kuna vitu vya kujifunza kabisa. Maanake hata mimi kwa leo nimejifunza kitu kupitia story hii.
Sisi vijana unajua.
Yeah.
Sio kila wakati tunaongea masuala ya mpira.
Ndio.
Kuna wakati inabidi tuzungumze kuhusu maisha na vitu kama hivyo vya kujengana.
Bwana, mimi hapo leo umenijenga.
Hamna noma kaka.
Au sio? Haya baridi.
Mishemishe njema ndugu yangu.
Haina shida.